Kibabage, hongera kwanza kwa mchezo huu wa leo.
Shukrani sana.
Pengine tuambie dakika ambazo umepewa na mwalimu na ukacheza zimekuwa nyepesi ama ngumu kiasi gani?
Hamna, football ni mchezo wa maelekezo, kwa hiyo unafanya kile ambacho mwalimu amekuambia uenda kufanya, unaenda kukitekeleza. Japo sio 100% ila unajaribu kufuata maelekezo mwalimu jinsi alivyokuambia.
Ndio. Pengine matokeo haya sasa unayazungumziaje na yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea mechi inayofuata?
Bado tunaendelea kufanya vizuri na tunapambana kwa sababu timu inahitaji kutetea ubingwa wake, kwa hiyo tuna imani kila mchezo wote kwa ni finali zaidi.
Pengine wakati unaingia mwalimu alikupa maelekezo gani kuhakikisha unakwenda kuitendea haki kazi yako, maana yake muonekano umefanya vizuri kwa dakika ambazo umecheza?
Haya ni mambo ya technical bench, kwa hiyo siwezi kuwazungumzia, kwa ni mambo ya timu zaidi.
Pengine mchezo kama huu unapata nafasi na mbeleni kuna mchezo mgumu kama mchezo wa Simba, mnakuwa mnacheza kwa tahadhari namna gani?
Mechi ya derby ni mechi kubwa ambayo ni mechi kila mtu anafahamu na umuhimu wake, kwa sababu ni mechi ambayo kila mtu anahitaji matokeo. Kwa hiyo tahadhari zitatumika zaidi.
Mnakwenda sasa kuanza wiki nyingine ambayo pia mnakwenda kucheza mechi nyingine, pengine maandalizi yanakuwaje? Kwa sababu inakuwa ni mechi ya watani, tunajua kuna mambo mengi, pengine kunakuwa na maandalizi tofauti na mechi zingine.
Mwalimu ameona kwa hizi mechi tulizocheza kuelekea kwenye mchezo wa derby, kwa hiyo na imani pale penye mapungufu atarekebisha, kwenye ubora ataendeleza zaidi.
Wana Yanga na mashabiki wote watarajie kitu gani zaidi kikubwa kutokea kwako?
Na tuseme inshallah watarajie mema zaidi, tuzidi kuombeana, tusapotiane, tufikie malengo yale ambayo tumeyapanga msimu huu.
Wape neno mashabiki ambao wamekuja leo kuwasupport na wengine wanawatazama kwenye TV.
Waendelee kusupport timu yao kwa sababu timu yao ni bora zaidi, waendelee kusupport, wasikate tamaa kwa sababu wana quality nzuri ya wachezaji. Tuseme inshallah watatetea ubingwa wao.
Asa. Hongera kwanza kwa mchezo wa leo.
Asante sana.
Pengine tuambie siri ya mafanikio, mmeshinda goli 3 dhidi ya Singida, timu ambayo ni ngumu pia.
Kikubwa ni mipango na kujitolea na kujua umuhimu wa kila mchezo ambao tunakutana nao mbele. Sisi kama wachezaji tuko tayari kutetea taji letu, ndio maana tunapambana katika kila mchezo.
Mna mchezo mgumu mbele, pengine utuambie ulikuwa unacheza kwa tahadhari gani kuhakikisha hutoki na chochote ili kuhakikisha mechi ijayo nao pia unakwenda.
Kikubwa sisi tunaangalia kila mchezo uliokuwa mbele kwanza. Huo unaokuja mbele ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ule ambao upo tunautumikia. Kwa hiyo kama hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, basi tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Mchezaji gani leo amekusumbua zaidi pale?
Wote walikuwa fresh tu. Wote walikuwa fresh tu.
Dickson Job, sasa hivi mchezo mkubwa ambao uko mbeleni wa tarehe 5 na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, labda kabla ya mchezo huu mlishaanza kuzungumza chochote kuelekea kwenye huo mchezo?
Hapana, tumemaliza mchezo huu kwanza, tunaporudi kambini tutajiandaa kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Ndio, inapokuja mchezo mkubwa kama huu wa Simba na Yanga, kwenu wachezaji pressure inakuwaje baada ya kumletana na Singida? Sasa maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo ni kama mnakwenda kucheza na Singida ama maandalizi yake kidogo yanakuwa na pressure?
Hamna pressure yote, mkijiandaa vizuri mchezo unakuwa mwepesi.
Sina.
Hongereni kwanza kwa mechi.
Namshukuru Mungu.
Anko, hongera sana. Anko kidogo tu.
Dakika moja tu.
Anko wangu.
Anko. Anko.
Neno moja tu.
Neno moja tu kwa na Yanga.
Neno moja tu kwa Yanga. Kwa mashabiki.
Hongera sana ndugu yangu.
Asanteni sana.
Mechi ilikuwaje kwa upande wako sofa?
Kwanza gari ile pale ilikuwa nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Bwana, muda mechi ya pili uwanja wa Benjamin na alama 6 sofa.
Pengine
Kwa upande wenu kama wana Yanga wachezaji mnajisikiaje?
Najisikia vizuri alhamdulillah rabbil alamin.
Mechi inayofuata ni dhidi ya watani. Una lipi la kuambia muda?